Sports Club. Simba is a very big brand. We members and fans need trophies now. So make sure you bring trophies. That's the reason we have recruited you as a manager.
Sawa bwana Muhindi wa Simba, lakini kwenye ujumbe wako huo kwenda kwa meneja mpya, meneja mkuu bwana Dimitar Pantev, lakini tunakumbuka hata yeye alizungumza, hajakuwa mbali sana na hicho ambacho umekizungumza yeye. Alisema anafahamu kwamba klabu hii ya Simba haijachukua ubingwa wa ligi yake kwa misimu kadhaa, na akasema yeye amekuja ili mshinde wote pamoja.
Sawa. Unajua mwandishi, narudia kwamba ubingwa wa ligi kuu zaidi ni katika swala la kimataifa. Tumeshafika robo finali ya CAF Champions League. Tunataka atupeleke kwenye hatua zaidi ya hiyo, fainali au mpaka kubeba hilo kombe.
Ndio malengo ya Simba.
Ndio malengo yetu, ndio malengo yetu, na atutimizie na afuate falsafa za Simba za uchezaji pia. Sisi Simba tuna falsafa zetu, tunataka mpira biliani, kababu, samosa tuzione, na tuna imani kwamba kweli atatekeleza yale sisi washabiki na wanachama tunayoyataka.
Sawa. Sasa mimi labda nikisalia hapo kwako kabla sijaja kwa Mnandi, swali langu ni kwamba kikosini pale yuko kocha Suleiman Matola ambaye amekuwepo pale takriban kwa misimu kadhaa na wamepita makocha wengi wakubwa barani Afrika wakija kuhudumu kwenye timu hii ya Simba Sports Club. Tumewashuhudia makocha kama akina Abdullah Benchika, wamekuja makocha kama akina Sven Vandenbroeck, wamekuja akina Diego Gomez da Rosa, wamekuja akina kocha Patrick Aussems, Suleiman Matola alikuwepo. Jina lake CAF linakwenda kusoma kama yeye ndiye kocha mkuu kutokana na kwamba kocha huyu Dimitar Pantev bado vyeti vyake havijakizi, kwa maana kwamba yeye hana ile lesson CAF A ambayo inahitajika ili yeye ahesabike kama kocha mkuu, ingawa tunafahamu taratibu hizi baada ya miezi kadhaa zinaweza kukamilika, kwamba hata kocha wa Azam Yusuf Dabo aliwahi kupitia na hii changamoto, lakini akaenda akafanya ile wanaita refresher course, baadaye akarudi kuhudumu kama mwalimu mkuu. Sasa mimi swali langu unadhani kuna kitu ambacho kocha aliyepewa timu moja ili kuwavusha kwa hatua inayofuata, namzungumzia kocha wa kikosi cha Tanzania Taifa Stars, kocha Suleiman Ahmed Ali maarufu kama Morocco, alisema Simba wanahitaji umoja.
Morocco,
Ile kauli ilikuja ikatafsiriwa kwamba mwandishi akajaribu kumuuliza kocha Morocco kwamba unamaanisha nini, akasema mwandishi, wewe ni mtu mzima, anaposema kwamba ndani ya Simba wanahitaji wawe na umoja utakuwa umekwisha nielewa. Swali langu mimi ni kwamba Matola hawezi labda kuna namna akajisikia vibaya kwamba yeye anakizi vigezo, CAF inamtambua kama kocha mwenye leseni A na anasimama pale yeye kama kocha mkuu kwa sababu vyeti anavyo, lakini club inampa nafasi mtu mwingine. Hii haiwezi kuwa sababu ambayo itapelekea ule uungwaji mkono moja kwa moja Dimitar Pantev akaukosa.
nimekuelewa swala lako. Kwanza nikuulize kwamba alivyosema tunataka, inatakiwa tuwe na umoja. Huu umoja uko upande gani?
Sasa hilo swali mimi
Maana kuna upande wa benchi la ufundi na wachezaji na kuna upande wa viongozi.
Sahihi.
Sasa hapo alikuwa anamaanisha ya umoja wa upande gani?
Sasa lakini mimi kuna kumwelewa kocha anaposema kwamba anahitaji umoja, nafahamu uungwaji mkono zaidi uwe kutoka kwa viongozi.
Hajaweka wazi.
Viongozi wakisimama imara, hata wachezaji lazima watakuwa imara na wenyewe.
Kama ametoa kauli kwa upande wa viongozi, mimi nakubaliana naye kwa 100% kwamba viongozi wanatakiwa wawajibike na wawe serious katika kuisimamia hiyo Simba. Tulikuwa napiga sana kelele na bado tunaendelea kusisitiza kuhusu mwenyekiti wa wanachama Mangungu kwamba hajitoshelezi kuiongoza Simba.
Na mpaka leo imani yako bado iko hivyo?
Na mpaka leo mimi msimamo wangu ni huo huo na hautabadilika, kwa sababu tunaona anachofanya.
Haubadiliki.
Kwa hiyo kama amezungumzia upande wa viongozi, basi mojawapo ni huyu bwana. Lakini mwandishi, kila kitu ina mwisho wake.
Sahihi. Sahihi.
Upande wa kocha Matola, Matola atakuwa anasimamia kama head coach kutokana na huyu bwana kutotimiza vigezo vya CAF.
Sahihi.
Lakini timu itakuwa inafundishwa chini ya Dimitar.
Sahihi.
Yule atakuwa kama part tu ya kusimamia kutokana na kanuni makaratasi, lakini timu itakuwa chini ya Dimitar.
Kwamba kwenye makaratasi. Kwa hiyo first 11 kwamba mchezaji gani ataanza, kikosi kinatakiwa kifanye nini, kila kitu kitakuwa kiko chini ya meneja Dimitar Pantev.
Ndio maana yake mwandishi, kwa sababu kama Dimitar tusingemleta na tungeona kwamba Matola anajitosha, tusinge huyu kocha, huyu meneja asingekuja.
Asingekuja. Kwa hiyo ni kweli Matola hatoshi.
Matola hatoshi, Matola hatoshi.
Nakuelewa?
Hiyo swala la kumleta huyu Dimitar tunakubaliana nalo.
Kwa sababu Matola hatoshi, ndio maana viongozi wameamua kumleta Dimitar.
Matola, unajua mwandishi, Matola ni mchezaji wetu wa zamani, tunamheshimu sana na amemudu na klabu kwa muda mrefu, lakini unajua uzi wa kafara wanafukuzwa.
Sahihi.
Sasa kama hao makocha wakuu wanafukuzwa na tunapofungwa na utopolo na huyu Matola pia yupo, kwa nini yeye bado amebaki pale?
No.
Inatakiwa naye abadilishwe,
Aletwe mtu mwingine.
Aletwe mtu mwingine. Tunao wachezaji wa zamani pia ambao wanakidhi vigezo wakaingia pale, akina Boniface.
Kwamba wanaweza wakaingia kina Boniface Pawassa wako wengi.
Mimi mwandishi namkubali sana mchezaji wa zamani, ana uchungu na timu, ana mapenzi ya dhati na timu kama Dua Said.
Saidi Dua.
Yaani yule mwamba mimi namkubali
Mzee Saidi Dua yupo? Bado yupo.
kwa sababu unajua mwandishi, timu wachezaji inatakiwa wawe na uchungu, wacheze mpira kwa jihadi, waipambanie nembo ya Simba. Leo mwandishi, mimi nilihojiwa na media mojawapo leo hii na nikatuma ujumbe kwa viongozi na nautuma tena kupitia kwenu kwamba sasa hivi muda umefika kwamba wachezaji wa zamani hao akina Mgosi, akina Pawasa, akina Mwameja, Zamoyoni Mogela, Malota Soma, hao wachezaji wa zamani ambao sisi tumewaona wakicheza walivyokuwa wanajituma wakati wewe pengine hata hujazaliwa.
Ndio. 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 Bwana tena umeongea siku kati kauli Muhindi wa Simba. Bwana mimi na ninaomba na studio bana mnisaidie bwana kuhifadhi hiki kipande, kwa maana kwamba naomba records, rekodi hii ya Muhindi wa Simba naweza baadaye nikaiweka rekodi hii kwenye upande wetu mwingine, kwa maana ya kwamba hata kwenye kurasa zetu zingine naomba nihifadhieni, na kwamba nahitaji record kwenye hiki ambako tunakizungumza hapa.
Naomba nimalize sana sana.
Umeongea kitu kikubwa sana. Umezungumzia, umemtaja mtu kama mzee Dua Saidi, ni miongoni mwa watu ambao nawafahamu, lakini pia umewataja wachezaji wa zamani wa Simba ambao pointi yako kubwa ya msingi umehoji kwamba kwa nini aendelee kuwepo Suleiman Matola wakati wapo wengi na wanakizi vigezo wanaweza wakaja wakaingia ndani pale, kwamba Matola kuendelea kusalia pale kwenye kikosi cha Simba, wewe kwa upande wako Muhindi unadhani inaweza ikawa ndio chanzo cha kuwa mnafungwa na Yanga?
Unajua mwandishi, siwezi nikasema hivyo, niwe mkweli kwamba yule ni mchezaji wetu wa zamani, lakini kama head coach, yani maana yangu ni hiyo, kama head coach tunawabadilisha, Leo karibu head coach tumewabadilisha kama 7.
Sawa? Ndio.
Kwa nini Matola abaki? Naye tufanye changes, tuone kwamba je, tumefanikiwaje baadaye kufanya mabadiliko.
Kuna mtu mwingine anaweza akakuuliza swali Bwana Muhindi kwamba kwa nini unataka Matola abadilishwe?
Kwa nini head coach tunawabadilisha? Labda unisaidie mwandishi.
Kwamba kuna muda hatulizishwi na mwenendo wao.
Ndio hiyo, ndio jibu yake, ndio hiyo kwamba yeye yupo pia pale part of benchi la ufundi. Sasa naomba nizungumze hiyo, nitume ujumbe wangu na ambayo nataka niongee kuhusu na washauri viongozi wangu kwamba leo wachezaji kama hao George Masatu,
Sawa. George Magele Masatu, Mohamed Mwameja,
Mwameja, akina Pawasa, Dua Saidi, hao ma veterans ambao wapo kwenye Simba, hao watu iwe watengenezewe kama timu.
Boniface Pawasa, Saidi Dua.
Timu ya nini? Kwamba msimu unapoanza mwandishi, wachezaji wanakuwa wapya kutoka nje ya nchi na hata nchini humo, wawe wanapata session kabla ya msimu kuanza.
Pointi kubwa.
Wachezaji hao wakae na wachezaji wetu wa zamani kama hao niliwataja. Ni kitu muhimu sana, wapewe historia ya Simba kwamba hii timu imetoka wapi, ilikuwa wapi toka mwaka 35 mpaka imefika hapo, na sisi tumehudumia hiyo timu. Tulipata changamoto zipi? Tulivuja jasho yetu vipi? Waambiwe kwamba hii ni brand kubwa, timu ya Simba ni kubwa.
Mnyama.
Unajua mwandishi, vitu hivyo wakiwa wanaambiwa wanajua umuhimu na ukubwa wa Simba.
Sahi.
Unajua mwandishi, zamani wachezaji hao walikuwa kama wakija kwenye mechi au baada ya mechi wanalipwa hela ya nauli tu.
Zamani hiyo.
Wakati wa mapumziko wachezaji wanakaa, wanafanya duara, wanakaa uwanjani pale pale, wanakunywa maji za pakti. Hiyo hujazaliwa wewe mwandishi.
Mimi nakuelewa vizuri, nasikiliza historia hiyo.
Mimi nachoambia ambayo nimekiona kwa macho yangu. Na, lakini walikuwa wanaipigania Simba, wanacheza mpira yani kwa mapenzi ya dhati ya klabu na Simba, wanavuja jasho lao.
Nembo.
Ndio maana mwandishi nasema kwamba watu kama hao ambao wamepita Simba, akina Zamoyoni Mogella na hao wakati wachezaji hao wapya wanaposajiliwa wapate session na waambiwe kwamba umuhimu wa Simba ni nini. Ndio hapo wachezaji wapya hao wanaokuja na wazawa pia na wale wanatoka nje professional watapata kujua thamani ya Simba. Mwandishi, leo mwandishi, mimi nilikuwa napiga kelele sana na mechi tulizocheza za Gaborone kwamba tulicheza chini ya kiwango, wachezaji hawajitumi, zote mbili wachezaji hawajitumi.
Mechi zote mbili kwa maana
Lakini nilifurahi na niliona mabadiliko kusema kweli, mechi na Namungo wachezaji walijituma na ushindi ulikuwa sio ushindi ambao ulikuwa tunaona kwamba wachezaji wana struggle na wanakuwa na uchungu na timu, wamepambana, na huo mwenendo uendelee, sio kwa mechi moja tu.
ndio wamepambana.
Ndio Simba tunaitaka sisi mwandishi. Sisi tuna uchungu na timu yetu mwandishi, tunaipenda timu yetu kwa dhati, na penye ukweli tutaongea ukweli. Mtu aweza akaniambia kitu hicho hakipo wakati kinaonekana.
Sawa, mimi ngoja twende kwa Mnandi. Muhindi, kwa kumaliza kutoka kwako hapo, wakati unavuta pumzi, unavyodhani kocha huyu bwana Dimitar Pantev unamwona akidumu kama walivyodumu makocha wengine ndani ya Simba Sports?
Unajua mwandishi, yote inategemea na falsafa yake.
Ya ufundishaji.
Ya ufundishaji. Kama akienda na falsafa yetu na kingine kwamba awe serious na wachezaji. Wachezaji kama akiona analeta zingwe, mweke bench, mwacha sote, lakini awe makini na wachezaji. Ndio hiyo.